Ndugu zangu, wakati tunakwenda kukamilisha sherehe zetu hizi ambao tulizianza kwa kufanya zafa tukiwa na ngamia wawili, tukafanya dua kwa ajili ya kuombea wazee wetu, na leo tumehitimisha kwa kumswalia mtume wetu. Yako mambo ya wajibu ambayo tunatakiwa sisi kama Wanashinyanga kuendelea kuyashika, sisi kama Watanzania kuendelea kuyashika. Jambo moja la muhimu la kuangalia na kuendelea kulishika ni umoja wetu Waislamu. Sisi Waislamu tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa kitu kimoja kama tulivyofundishwa na Mola wetu na mtume wetu. Lakini ukiendelea sisi Waislamu tuendelee kushikamana sisi wa Tanzania bila kujali dini zetu, kabila zetu, rangi zetu, maeneo tunayotoka, kwa maana kanda zetu. Tuendelee kushikamana kwa maana ya kujenga umoja na mshikamano wa taifa letu. Na hapa tukumbushane umuhimu wa hiyo amani. Ni amani ndio inatufanya tuendelee kukaa mpaka muda huu tukiwa hapa. Amani ikitoweka, hakuna atakayeweza kukaa kumswalia mtume. Ziko nchi duniani leo hawana maulidi, hawana Eid al-Fitri, hawana Eid al-Adha, hawana Krismasi, hawana Pasaka. Uislamu ni dini iliyojipambanua kwamba ni dini ya amani. Na kwa kuwa maulidi haya ni maulidi ya vijana, tuendelee kuwahamasisha vijana kufuata hotuba zilizotolewa hapa. Tumemsikia Sheikh Isa Uthman Isa akimueleza mtume yale mapito yake. Wewe kijana wa Kitanzania, wewe kijana wa